Jambo la kwanza, nina furaha kubwa sana, furaha kubwa sana kwa sababu nilipokuja hapa na leo ni vitu viwili tofauti, mabadiliko makubwa sana. Wallahi, Mwenyezi Mungu mazungumzo yake katika Qur'an hayakosei. Al-ilmu nurun, ilmu ni mwangaza. Kwa hiyo ilmu imetoa mwangaza hapa pahali ulipokuja na sasa hivi ni vitu viwili tofauti, na karibu miaka 6 sasa hivi. Kisha jambo la pili kubwa sana, mimi naweza kuwashukuru nyinyi wenyeji wa hapa na waumini wote wa kiujumla, kwa sababu hii taasisi ya Fadhakir, alhamdulillah rabbil alamin, Waislamu wameitikia, wamekubali ile mwitiko wa Mwenyezi Mungu, wa man yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Hizi ndio sha'air za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kitu cha muhimu sana, tunawashukuru wale wote Waislamu wote kwa ujumla ambao wamechangia hii markaz mpaka mahali hapa ilipofika. Wallahi inaleta furaha kabisa, inaleta furaha kubwa sana, kwa sababu huu ulimwengu tulionao sasa hivi, hivi vitu vinapotea, hivi vitu vinapotea. Kisha jambo jingine, unaingia msikitini sehemu kama hiyo, unakuta wanafunzi wazee kama hawa wapo hapa, alhamdulillah, neema. Unapita sehemu markaz kama hizi, lakini hazina nuru, lakini hapa alhamdulillah. Kwa maana nikatangulia kusema al-ilmu nuru. Hii sehemu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameibariki, ameitilia taufiki na nuru yake. Mimi sasa hivi sitozungumza mengi sana kwa sababu tuna muda mrefu sana mpaka Ijumaa, kama alivyotangulia kusema al-akh Ahmad. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimesimama, kitu cha kwanza kuwashukuru, na jambo la pili, shukurani zangu mimi nitazitoa kwa waumini wote ulimwenguni, kwa sababu najua hii Fadhakir kuna watu kutoka Kenya, Oman, Dar es Salaam, Tanga, kila sehemu, wengine mpaka wapo Ulaya wanachangia hii taasisi. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, ile furaha yangu niliyoikuta hapa, kwanza nawashukuru wao kwa kukubali ule mwitiko, kwa sababu ni jambo la kheri sana kubwa kubwa mno watu wanalolifanya hapa. Mimi nimefurahi sana kufika hapa leo. Nilikuwa namsikia ndugu yangu hapa anatuma clip, anazungumza mengi kuhusu taasisi, anatushajaisha, lakini ukija hapo unaona kabisa mambo yaliyofanyika hapa ni mambo makubwa sana. Kina mama wanapata vitasa, alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hiyo bwana, sikuchukua muda mrefu sasa hivi sababu tumetoka safari ndefu.